Hello, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaangalia sababu ya ngozi kubabuka, tutaangalia suluhisho au tiba ya ngozi kubabuka. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazo update kila siku. Sasa tumekuwa tuna swali changamoto ya ngozi, na kwenye video ambazo zimepita tumeelezea masuala ya ngozi kiundani, ngozi kuwashwa, ngozi kutoka vipele, lakini leo tutajikita kwenye kuangalia ngozi kubabuka. Ngozi kubabuka tunasema ni ile hali ambayo ngozi huwa inakosa ule unyevu wake, ambayo inapelekea sasa itokee mipasuko na mwili kung'aa vibaya, ni mwili unang'ang'aa na ueleweki. Na hiyo inatokana na ngozi kuweza kubabuka. Sasa nitaelezea sababu ambazo zinapelekea changamoto ya ngozi kubabuka. Kitu cha kwanza huwa tunasema ni msongo wa mawazo ambayo tunasema ni stress. Ukiwa na stress nyingi sana, basi inazalisha kitu ambayo tunaitwa cortisol. Cortisol ikishazalishwa, basi kuna namna inavyominya ule uzalishwaji mzuri wa mafuta mazuri mwilini ambayo inaleta unyevu na muonekano na mng'ao mzuri. Lakini ya pili ni matumizi ya dawa. Wale watu wanaotumia dawa zile za steroids, basi na zenyewe pia huwa zina namna ambavyo huwa zina asili afya nzuri ya mwili. Kwa hiyo wale ambao wanatumia zile dawa za steroids, basi wajue wapo kwenye changamoto ya kupelekea ngozi zao za mwili kuweza kubabuka. Lakini ukosefu wa vitamini na madini, ambayo hapo tunaangalia madini ya zinki, tunaangalia ukosefu wa vitamini A, C na vitamini E ambayo inapatikana kwenye machungwa, kwenye karanga, kwenye karoti, ambayo kwenye karanga tunasema ni yale madini ya zinki. Ndio maana karanga mara nyingi tunazitumia mara nyingi kwenye tiba ya nguvu za kiume. Kwa sababu gani? Ina zinki pale ndani. Kwa hiyo ukosefu pia ule wa madini ya zinki huwa unapelekea mwili kuweza kubabuka, mwili kubabuka na kuweza kukosa ule unyevunyevu ambao ni wa muhimu, unafanya ngozi yako ikae kwenye mng'ao mzuri. Yaani kuna watu ambayo hata asipojipaka mafuta unakuta ngozi yake iko sawa. Lakini sababu nyingine ni kutopata maji ya kutosha. Jamani, maji huwa inatengeneza afya ya mwili wako iweze kukaa sawa. Kwa hiyo unapokunywa maji basi mwili wako au ngozi yako inaweza kuwa nyororo muda wote, inazalisha yale mafuta ya asili ambayo yale mafuta ya asili yanasaidia mwili wako au ngozi yako kutoweza kubabuka na kupasuka, iweze kukaa safi. Ndio maana kuna miaka fulani kuna baadhi ya watu walisema wao wamekuwa weupe kwa sababu wanakunywa maji ya kutosha. Sasa hatutaki kuamini hilo, lakini pia sipo kwa ajili ya kudhibitisha hilo, lakini tutambue kwamba maji yanatengeneza ngozi, yanafanya ngozi yako iwe nyororo. Kwa hiyo kama una ngozi ngumu ngumu, unaonekana kama mzee, basi tumia maji mara kwa mara ili iweze kulainisha ngozi yako. Maji, kwa hiyo maji ni mazuri, maji ni mazuri, ni mazuri sana. Kwa hiyo ukikosa, kama hunywi maji, pia unaweza kusababisha ngozi yako kuweza kubabuka. Lakini pia kitu kingine ambacho kinapelekea ngozi kubabuka ni yale magonjwa ya ngozi ambayo ikitokea ngozi ikatembelewa au ikashambuliwa na bakteria, ikashambuliwa na fungus, basi ile ngozi huwa inapoteza ule mng'ao wake au inapoteza ule mvuto wake, mvuto ambao ngozi inakuwa nayo huwa unapotea, kwa sababu hizo ni magonjwa ambayo yanakuwa ni magonjwa ya nyemelezi na yanayoshambulia. Kwa hiyo ni changamoto nyingine ambayo inabidi ujilinde juu ya bakteria na fungus ambao wanashambulia ngozi. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea ngozi yako iweze kubabuka, basi tunasema ni ukavu wa mazingira. Unaweza kukuta unaingia kwenye mazingira ambayo unakuta mazingira yana baridi sana. Ina maana kama kuingia kwenye mazingira ya baridi sana, inaweza kupelekea ngozi yako kuweza kuwa kavu. Na ikisha kuwa kavu itaweza kubabuka au kwenye joto sana. Kwa hiyo inawezekana ukiingia kwenye mazingira ambayo yana joto sana, basi inaweza ikapelekea ngozi yako kuweza kubabuka. Lakini kuna sunburns. Sunburns ni kwamba kuchomwa kwa jua, watu wanaofanya kazi juani kwa muda mrefu. Ukifanya kazi kwa juani kwa muda mrefu pia inasababisha ngozi yako kuweza kubabuka kwa sababu utaweza kuwa dry. Sasa kuna watu wanafanya kazi kwenye jua na wapati maji ya kutosha. Kwa hiyo inasababisha ngozi yako inakuwa dry, na ngozi yako ikishakuwa dry inasababisha kuweza kubabuka. Kwa hiyo ukifanya kazi kwenye jua, vaa kitu tunakiita sunscreen kwa ajili ya kuzuia mionzi ya jua ili isiweze kukuchoma moja kwa moja. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu, lakini pia matumizi ya vipodozi na sabuni bila kufata maelekezo au kutumia tu bila ushauri, kwa sababu pia hawa wanaouza hivi vitu huwa ni washauri, na maana pia nakushauri kulingana na ngozi yako iko namna gani kwa anavyoviona. Kwa hiyo kuna sabuni utamshauri mtu mwenye ngozi ya namna hii, kuna mtu utamshauri vipodozi. Kwa hiyo hakikisha tumia vipodozi na sabuni ambayo inaendana na wewe, isije ikaleta shida kupelekea ngozi kuweza kubabuka. Chini hapo kwenye comment tuambie wewe unahisi ni changamoto ipi ambayo inakusababisha ngozi yako ipoteze mng'ao, ngozi yako iweze kubabuka na ikakosa ule mvuto wako. Tuambie hapo chini ili tuweze kuona namna ya kusaidizana. Lakini tuangalie tiba ambayo inapelekea tiba ya kuondokana na changamoto ya ngozi kuweza kubabuka. Tiba namba moja kwanza ni kunywa maji ya kutosha. Yaani tuanzie hapo tu kwenye maji. Yaani maji ni muhimu, ambayo tumeshaelezea kila siku tunaelezea faida za maji. Na maana tunasema 75% ya mwili wa binadamu huwa ni maji. Kwa hiyo utahitaji kupata maji ya kutosha ili kuweza kuondokana na hizi changamoto za ngozi. Ndio maana kuna baadhi ya wasanii wamewahi kusema wamekuwa weupe sababu ya maji. Pia inawezekana. Lakini kitu kingine cha pili cha kufanya, tumia mafuta ya mgando. Tumia mafuta ya mgando mazuri sana. Yamekuwa ni mafuta ambayo yako vizuri. Kwa hiyo utaangalia ni mafuta gani ya mgando ambayo yanakusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Lakini tumia mafuta asilia, mafuta ya mzeituni, mafuta ya nazi, pia yamekuwa ni mafuta mazuri sana kufanya ngozi yako ibaki kuwa nyororo na iweze kupendeza. Lakini pia utomvu wa aloe vera. Utomvu wa aloe vera ni nzuri sana kwa sababu huwa inaondoa fungus, inaondoa na bakteria, kwa sababu tumesema kinachopelekea ngozi kubabuka pia kuna fungus na bakteria. Kwa hiyo ukitumia ni namna mojawapo ya kuondokana na hiyo changamoto. Lakini pia epuka msongo wa mawazo na msongo wa mawazo, kwa sababu msongo wa mawazo unazalisha ile cortisol. Cortisol ni hatari kwa mwili wako. Kwa hiyo angalia namna ya kuandaa mazingira mazuri ya kuondokana na hiyo changamoto ya msongo wa mawazo. Lakini tunasema kitu kingine kinachopelekea ngozi yako kuweza kubabuka ni matumizi ya vilevi na sigara. Kwa hiyo matumizi ya vilevi na sigara, kwa sababu tunajua kwenye sigara kuna nikotini ambayo ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kuweza kuondokana na hivyo. Kwenye video ambazo zimepita tumeongelea namna ya kuondokana na sigara, namna ya kuondokana na pombe au hivyo vilevi. Kwa hiyo ni vitu vichache ambavyo unatakiwa kuvifuata, lakini tumia asali na maziwa. Asali na maziwa ni nzuri sana kwa sababu inatengeneza mwili wako uweze kuwa sawa. Kwa hiyo asali na maziwa, na maana kwa maziwa yako naweka asali yako, unakoroga, unakunywa. Ukichanganya na tangawizi pia itapendeza zaidi. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Na mwisho pia epuka matumizi ya vipodozi na sabuni ambayo huenda hauna elimu yake ya kutosha nayo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinasababisha kina mama wengi leo wawe na rangi mbili, unakuta ana rangi nyeusi ana rangi nyeupe. Yaani haeleweki, yaani sio wa baridi, sio wa baridi, sio wa moto, yuko katikati. Sasa inakuwa ni changamoto. Angalia namna ya kuchagua hizo vipodozi ambazo unatumia na sabuni ili zisiweze Kukuletea madhara zaidi. Ndio maana mara nyingi tunawashauri sana wanaouza vipodozi. Mara nyingi ukuta kwenye maduka ya dawa wanakuambia ni duka la dawa na vipodozi. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji kule uwepo ushauri, kwa sababu pia anadili pia na ngozi moja kwa moja. Usitumie tu katokea hapo nyumbani ukatumia tu vitu fulani, hiyo vinakupa changamoto. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu na kama una swali ambalo limekuwa likikutesa, basi usiache kutuuliza hapo chini, na usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.